17. Mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya, maana ya kale yamepita, hali mpya imefika kwake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yeyote ambaye amejiunga na Kristo au mtu yeyote ambaye amempokea Kristo. Walimu wa watoto waangalia watoto wasipitepite hapa mbele. Akipokea Kristo amefanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, ya ambayo yamebaki ni mapya. Kwa hiyo mtu yeyote anapompokea Kristo anafanywa kuwa kiumbe kipya. Yale yote ambayo yalikuwa yakionekana kwamba hayana nafasi katika maisha yake, watu huona kwamba yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno ambalo nimeona tuchukue hapa katika maandiko haya ni faida. Una faida ukifanyika kuwa mwana wa Mungu. Ukikubali kuitwa mwana wa Mungu una faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu atakulinda, Mungu atakuhifadhi, Mungu atakutetea katika hali ngumu ambayo unaona kwamba hii siwezi kuepuka, lakini Mungu atakutetea na kukuondoa katika hali hiyo ngumu. Na katika hili kwanza, mtu anafanyika kiumbe kipya. Faida ya kwanza, kama ulikuwa unatenda dhambi za ajabu, ukiokoka zile dhambi hautazitenda tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ulikuwa unanuka kiasi gani, Mungu atakusafisha, utakuwa kitu kipya na kila mtu atatamani maisha yako. Na mbele walikuwa wakiona maisha yako, wanaona kwamba wewe haufai kuitwa hata mwanadamu. Lakini wakati unapookoka, Mungu anakusafisha, anakufanya kuwa kiumbe kipya, anakufanya kuwa nguo mpya, ambapo kila mtu ataona na kutamani kwamba na mimi ningelikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo faida ya kwanza mtu anakuwa nayo ni kufanyika upya. Ina maana unazaliwa tena. Amen.
Amen.
Na jambo la pili ambayo faida nyingine tunapata tukifanyika watoto wa Mungu, tunapatanishwa na Mungu. Yesu anatupatanisha na Mungu. Anatupatanisha na Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu tumetubu dhambi zetu, tukakiri kwamba yeye ni Bwana, tukampokea, tukamkubali, akatutengeneza, ndipo anatupeleka kwa Mungu, kutuunganisha na Mungu. Tunapata na upatanisho na Mungu. Hakutakuwa nafasi ya kusema kwamba nipitie kwa fulani ndo niongee na Mungu, kwa sababu tayari umepatanishwa na Mungu. Ukiongea unaongea na Mungu direct, macho kwa macho, face to face. Unakuwa unaongea na Mungu, alafu Mungu anasikia kile ambacho unamwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, soma hiyo kitabu cha Wakorinto wa pili sura hiyo ya, endelea mstari wa 18.
18 nasema hivi: yote ni kazi ya Mungu mwenye kutupatanisha sisi naye kwa njia ya Kristo na kutupa jukumu la kuwapatanisha watu naye.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapofanywa kuwa viumbe vipya, Mungu anatupatanisha kwa njia ya Kristo. Tukimpokea Kristo, kupitia Kristo tunapatanishwa na Mungu. Na tukipatanishwa na Mungu, hii ni kazi ya Mungu, sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunapopatanishwa na Mungu, tunakuwa viumbe ambavyo vinamjua Kristo. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikuita unaitika. So tuna neema kubwa ambayo tumepata tulipompokea Kristo akatupatanisha na Mungu, kwa sababu sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Hivyo ulivyo ni Mungu ndiye aliyekufanya jinsi ulivyo.
Amen.
Amen.
Mungu amekuumba kwa sababu, amekuumba uwe na maana, amekuumba ili uwe na malengo ya kumtukuza na kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya tatu ambayo tunaenda kupata, tunatengwa na watu waovu. Tunapompokea Kristo, tunapofanyika kuwa watoto wa Mungu, wale watu wabaya kwa maisha yetu wote wanakukimbia, wote wanakuacha, hawatakuwa karibu na wewe kwa sababu hawalipendi jina la Kristo. Watakukimbia na watakuacha kabisa. Na wakikuacha wewe, shukuru Mungu, mtolee Mungu sadaka, kwa sababu hawakukuwa wanakupeleka njia iliyo halali, wamekupeleka njia iliyopotoka. Kwa hiyo wakipotea kwa maisha yako watu wabaya, umshukuru Mungu. Mzee Samuel, mshukuru Mungu. Amen. Pokea Kristo. Ukimpokea Kristo, wote ambao walikuwa karibu yako wanakukimbia. Hata ukifanya kitu gani, hakuna siku atawahi kusifia kwamba umefanya kitu cha ajabu. Watakuwa wanasema ule atashindwa, ule ameshindwa, huyu hajui, huyu hajui. Na kumbe Mungu anaendelea kukufanya kuwa mpya kila leo, kuwa mpya kila leo. Kila ukiangalia maisha ya mtu ambaye hajaokoka na mtu ambaye ameokoka ni tofauti. Uangalie mtu ambaye umezaliwa naye ambaye yuko katika dhambi, umlinganishe na wewe, utaona yeye miaka imeenda sana, na wewe ni mtoto. Lakini yako inakuwa miaka inaenda, hatuwezi kuizuia, lakini Mungu bado anakupa nguvu ya kufanya kitu. Kwa hiyo Mungu akikupa kibali cha kuingia maishani mwako, ukampokea na akakugeuza kuwa kiumbe kipya, wale wote waovu, watu wabaya wanakukimbia, na wakikukimbia usiwatafute. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waache, kwa sababu wanakupotezea muda. Hapa chini ya jua tuna muda mchache. Hata kama tutakaa tupange ma project, lakini muda wetu ni mchache sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tukae miaka 100, kuna wakati tutakuja kusikia kwamba fulani amekaa miaka 100 na hivi yuko tabani. Ina maana anaona muda wako umekuwa mfupi, anaona anasahau ile miaka yote aliishi huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana malengo na kila mmoja. Msomaji, soma kitabu cha Wakorinto wa pili 6:16 mpaka 7. Tusikie Paulo alisema nini kwa Wakorinto,
10 na Wakorinto wa pili sura ya 6
mstari wa 16 hadi 17.
16 hadi 17 inasema hivi. 16. Hekalu la Mungu lina uhusiano gani na sanamu za uongo?
Swali naulizwa, ikiwa umempatanishwa na Kristo na wale waovu wakikimbia, sasa Paulo anauliza, itakuwaje hekalu la Mungu liwe na nafasi ya kuwa na ushirika na watu wasiofaa?
Maana sisi ni hekalu la Mungu
Kwa sababu sisi ni hekalu la Mungu.
aliye hai,
Sisi ni hekalu la Mungu aliye hai,
kama Mungu mwenyewe alivyosema,
kama vile alivyosema
nitafanya makao yangu kwao
atafanya makao yake kwetu sisi
na kuishi kati yao,
na kuishi ndani yetu,
nitakuwa Mungu wao,
atakuwa Mungu wetu nasi tutakuwa watu wake.
nao watakuwa watu wangu. 17. Kwa hiyo Bwana asema pia,
Mungu tena akasema,
ondokeni kati yao,
ondokeni kati yao, mujitenge nao,
mkajitenge nao, msiguse kitu najisi,
msiguse kitu najisi,
nami nitawapokea.
nami nitawapokea. Amen.
Amen.
Kujitenga na maovu, kujitenga na watu wasiofaa, watu wasiomjua Kristo ni jambo la maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umechaguliwa kuwa hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo hauwezi kuchanganya vya nje na vya ndani, utaenda kukuta umechoka, umeshindwa. Amen.
Amen.
Faida ya nne, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ukimkubali Kristo tu unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Msomaji, soma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Tusikie aliandika nini.
Yohana sura ya kwanza.
Yes. Mstari ule wa 12.
Okay. Yohana 1:12 nasema hivi. Soma katika jina la Yesu. 1:12 nasema hivi. Lakini wale waliompokea,
Lakini sisi ambao tumempokea Kristo,
wale waliomwamini,
sisi ambao tumemwamini,
aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu.
ametupa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu.
Amen.
Usijidharau, wewe umekuwa mtoto wa Mungu. Mungu amekupa uwezo, na kila mahali unatakiwa kutawala, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme.
1:12.
Usikubali kutawaliwa na watu ambao wamejaa mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimpokea Kristo, anatupa uwezo wa kutubadilisha maisha yetu ya kale, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Kila mtu ana stori yake. Kila mtu katika maisha ana stori yake. Labda wewe Ukristo wako unaushika kwa sababu ulizaliwa katika nyumba ya Ukristo, haujui gharama ya Ukristo. Lakini kuna watu ambao wameteseka kwa kupata kuwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Ukiwa hapa leo, wewe umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Faida ya tano ni kwamba kila mahali tutaenda, Yesu atakuwepo. Hii ni faida kubwa sana. Tukienda makazini, Yesu yuko pale anatulinda. Hata tutumie vyuma vya ajabu ajabu, hata tupite katika moto wa ajabu ajabu tukiwa makazini, yeye Yesu yuko pale anatulinda. Amen.
Amen.
Tukiwa katika magonjwa ambayo yanatisha, yeye anatulinda. Hebu imagine magonjwa ya corona yalipokuja, mpaka watu walinunua vikopo kuweka kwa mlango, ukitaka kuingia mpaka upake kwa mikono, kama mikono ndo itaumwa. Unaona mambo ya ujinga ujinga, kuepuka nini? Kuogopa kifo. Lakini wewe ukiwa ndani ya Kristo, hata korona itakuja, itapita. Amen.
Amen.
Kila kitu ulicho nacho kitapita. Hakuna mtu amewahi kuumwa kama Ayubu. Hakuna mtu ambaye amewahi kuumwa kama Ayubu. Pia hakuna mtu ambaye aliwahi kuumwa kama Ezekia. Lakini Mungu aliona kwamba hiki ni kipimo tu, lazima yatatokea na yatapita. Hata na wewe yale unapitia leo yatapita tu. Sijui kama wiki gani ile nifundisha kwamba hili unaloliona litapita. Kuumwa sana utapita. Kuwa na pesa sana utapita. Kuwa warembo sana utapita. Kuwa vijana utapita. Kuwa wazee utapita. Kila kitu kitapita. Amen.
Amen.
Lazima tumpokee Kristo. Tukipanda kwa gari tunakuwa naye. Tukienda Stockland tuko naye. Tukipanda ndege kwenda tuko naye. Kila mahali tunakuwa naye. Katika shida anatutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata ushuhuda kutoka kwa mama yetu Sandra Salima ambaye amesema kwamba mume wake amefanya ajali. Ndugu zangu, msikie ajali ya gari kama haujaiona, uisikie kwa mwingine, usiione. Amen.
Amen.
2007 tulifanya ajali kwa train. Tulikuwa tukienda Arusha.
Kwa hii mambo ya uimbaji. Sisi tulikuwa kwenye behewa, sijui kama ilikuwa ya saba ile. Behewa yetu ndio ilikuwa nyuma na behewa ile ya maaskari ambao wanalinda treni. Lakini mlikufa watu kibao. Sisi tulistuka tulishakuwa Mwanza hospitali tunaanza kutibiwa. Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu tulijua, Mungu alijua kwamba siku moja tutafanya kazi yake. Na hapo nilikuwa bado ningali mwimbaji, natunga nyimbo tu. Nafunga nyimbo na kufundisha watu nyimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ukiona maisha yako hivi, ile kidogo ya imani uko nayo, ishikilie vizuri, ndo Mungu anakulinda. Tukitembea tunatembea na Yesu kwa sababu tumefanyika viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee, tusomee kitabu cha Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3.
14 Yohana
Yes.
mstari wa 2 na wa 3.
Yes.
14 Yohana inasema hivi: nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Anasema kwamba nyumbani mwa Baba mna makao mengi.
kama isingekuwepo
Kama haingekuwepo
ningalikwisha kuwaambieni.
angelituambia sisi kwamba hakuna, mkae tu muachane navyo.
Sasa nakwenda kuwatayarishia ninyi nafasi,
Na akaenda kutayarisha nafasi.
na nikienda kuwatayarishia ninyi nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi.
Yes.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuja kukuchukua ili uende kutulia pamoja naye pale kwenye yupo. Na kama haangelikuwa na nafasi angelituambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angelituambia. Lakini siku hizi watu wamepoteza mwelekeo. Watu hawajui wataenda wapi. Maandiko yako wazi jameni. Naenda kuandalia. Amen.
Amen.
Naenda kuandalia. Na pale nitakuwa nanyi mtakuwepo. Lakini leo utasikia wahubiri wale wakubwa wakubwa wanakuambia kwamba nimefika mbinguni, nimeona. Sasa mwenye alienda anasema naenda kuandaa na nitarudi ili kuja kuwachukua niwakaribishe. Sasa wewe utapiga so unasoma barua yenye iko kwa envelope na hujaifungua. Na hao wanafuatwa na watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku hizi mimi nimewapenda sana, wanaanza kutabiri hata kwa mtandao. Mtu anajirekodi unaona, na anaanza kujirekodi na anajazwa, anasema hey, nimekuona, nimekuona. Na wewe kwa sababu akili hamuna, hausomi ni Biblia, hausomi neno la Mungu. Unasema ndio baba, ndio baba. Halo.
Hello.
Unashindwa kutoa hata sehemu ya 10 kwa kanisa ambalo linakulea.
Hiyo ni baba.
Unazirusha kwa mtandao. Wakora wazikuli, mtaibiwa sana. Amen.
Amen.
Nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Kama hayangelikuwa angelituambia. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kama Yesu. Hakuna mtu ambaye amekufa kama Yesu. Na hakuna mtu ambaye amefufuka, kwa sababu yeye ni Mungu. Yohana anasema kwamba analinganishwa na ukuu wa Mungu kwa sababu yeye alijulikana tangia zamani. Wakina Balaamu walisema walimuona, lakini si sasa, akakuja kutimia katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye upatanisho wetu na Mungu, kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pale Yesu atakuwa na wewe ndipo utakuwa. Usiogope. Watu wengi wanaogopa kifo sana. Hivi risasi likipigwa pale kumlango, utaanza tatokea wapi? Hata kama tuko kwa maombi na hatakubali hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa na imani hata waue ni sawa tu. Amen. Wengine wanasema muda bado. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, faida ya mwisho, tunapewa kibali na neema.
Kila mahali tunaingia kwa kibali cha Mungu. Kila mahali tunakanyaga kupitia kibali cha Mungu. Tukiwa na kibali hakuna mpaka na hakuna kitu ambacho kinaweza kutuzuia. Amen.
Amen.
Hakuna mpaka hata kidogo tukiwa na kibali cha Mungu. Na katika kibali hicho tunapata neema, kwa sababu neema inakuja ili kutuhurumia sisi, kutusameha sisi. Mungu anatuhurumia, Mungu anatusamehe, anatuweka kuwa jinsi tulivyo, anataka tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukimpokea Kristo leo, wewe utafanyika kuwa mwana wa Mungu, na yeye atakupokea jinsi ulivyo. Hata uwe na dhambi kiasi gani, uone kwamba wewe haufai. Kuna mwanamke kahaba ambaye alikuwa anakimbiwa sana Yerusalemu, lakini Yesu alipofika yeye akakimbia, akakimbia, akakimbia na mafuta yake ili aende kumpaka mafuta kwa miguu. Watu wakashangaa, huyu kahaba anapata nini? Lakini Yesu alimpokea na ukahaba wake. Amen.
Amen.
Haijalishi wewe ni jambazi, haijalishi wewe ni mchawi, haijalishi wewe ni mkorofi, haijalishi wewe ni mtukutu, mtu ambaye hasikii, yeye atakupokea jinsi ulivyo na atakutengeneza, utakuwa kiumbe kipya. Hakuna jambazi mwenye anamshinda Paulo. Hizi barua zote tunazisoma ni za Paulo. Alikuwa akiitwa Saulo. Angelikuwa hapo Australia asikie kwamba wakina Sabuni wako pale Karajongo kwa kanisa, anaomba nafasi, acha nende niwaue. Bwana Yesu asifiwe. Alitamani kwenda kuua watu wa Mungu, akafika njiani akapigwa kitu. Kuliko kuona giza akaona mwanga mchana, na akageuka kuwa kipofu. Wale wale ambao alikuwa anataka kwenda kuangamiza wakatumwa na Mungu, nenda ukamweke mikono na ukamwombee, huyo ni mtumishi wangu. Mtumishi akataka kusema hapana, huyo tunamjua, akasema mimi nasema. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo akapata kupona. Na sasa barua nyingi katika kitabu kile cha Agano Jipya ni yeye ameandika. Jambazi, mkora. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Simeoni walipewa Sirno, huku wanaita surname, wanaita jina la familia, jina la ukoo, Simoni mchawi. Amen. Mungu ni mkuu. Kwa hiyo tukipenda atutawale, kitu ambacho tutakifanya cha kwanza, atatufanya kuwa viumbe vipya tunapompokea. Cha pili, yeye atatupatanisha na Mungu. Cha tatu, atatutenga na watu waovu wasitusumbue. Kama una marafiki wabaya, usiendelee kung'ang'ania, watakupoteza. Kama umeona wako wabaya, atawafukuza mmoja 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 mmoja, unakuja kujikuta umebaki wewe mwenyewe na mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia